Mashirika ya umma, wizara na taasisi zinazojishughulisha na upigaji vita ukatili dhidi ya wanawake na watoto yametakiwa kutumia mwongozo wa ukusanyaji wa sampuli za ushahidi wa kimahakama kwa watu walioathiriwa na ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto ili kuhakikisha haki zao zinapatikana. Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na Kaimu Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mohamed Mohamed wakati wa uzinduzi wa mwongozo wa ukusanyaji wa sampuli za ushahidi wa kimahakama kwa waathirika wa ukatili wa kijinsia. Taarifa zaidi na Somo Mavura.
Uzinduzi wa mwongozo wa ukusanyaji wa sampuli za ushahidi wa kimahakama kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia na watoto ulioandaliwa na shirika lisilo la kiserikali linalojishughulisha na uboreshaji na ustawi wa jamii la Management and Development for Health MDH umefanyika jijini Dar es Salaam, ambapo kaimu katibu mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Mohamed Mohamed amemwakilisha katibu mkuu wa wizara hiyo.
Wizara ya Afya kuhakikisha kuwa miongozo hii inapatikana na kutumiwa ipasavyo katika vituo vya afya nchi nzima, kwa sababu tunaelewa kwamba mara nyingi sana huwa tunatunga hii miongozo, lakini inaishia, aidha inaweza ikaishia pale pale wizarani au ikapelekwa tu katika makao makuu ya mikoa, lakini haifiki kule chini ambako ndio sehemu muhimu inapotakiwa wale watumishi waitumie. Pia naomba ndugu zangu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kuhakikisha kuwa miongozo hiyo inapatikana katika madawati ya jinsia na watoto kwenye sehemu zao zinazotoa huduma kama hizo.
Kwa upande wao, wadau wanaoshirikiana na shirika la MDH wamesema mwongozo huo ni kitendea kazi ambacho kitasaidia kuwapatia haki wale wote waliofanyiwa ukatili.
Ya kazi ambacho kinazinduliwa leo kina mambo mengi ambayo yapo yatakayotuongoza kuyafuata ili tuweze kupata mafanikio mengi wa kesi hizi za ukatili wa kijinsia, ukatili dhidi ya watoto, na hizo kesi tuweze zilizopo ziweze kupata mafanikio, lakini tuweze kuzuia matukio mengine yasitokee na tuweze kumaliza tatizo hilo, kupunguza tatizo hilo kama sio kulimaliza kabisa.
Mwongozo huu utatusaidia hata kutumika kwa waheshimiwa mahakimu, kwa sababu tunaamini kuna waheshimiwa mahakimu ambao baadhi ya mambo yaliyomo humu nao kwao ni changamoto kubwa.
Emilian Busara ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Management and Development for Health MDH amesema mbali na kuandaa mwongozo huo, shirika limetoa mafunzo kwa wafanyakazi wa afya na taasisi zinazopinga ukatili ili kujua namna ya kupata ushahidi na vielelezo vya matukio ya ukatili.
Vile vile imetoa mafunzo mbalimbali kwa wafanyakazi wa sekta ya afya katika mwongozo huu wapatao 416. Imetoa mafunzo kwa jeshi la polisi 158. Imetoa mafunzo kwa wanasheria 33 na maafisa wa ustawi wa jamii 41 katika mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Shinyanga, Simiyu na Mara.
Busara ameongeza kuwa mwongozo huo kwa sasa umeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini shirika linafanya mchakato wa kutafsiri mwongozo huo na utasambazwa katika mikoa na wilaya zote nchini kuhakikisha watendaji wakuu wanaupata, wakiwemo wataalamu wa afya, wanasheria, polisi na jamii, ambapo ndipo matukio ya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto yanapotendeka. Saumu Mavura, TBC, Dar es Salaam.